Ge, bwe, bwege, bwe, bwege, bwe, bwege.
Hamna bwana. Najifunza, si unajua mtoto tukipata.
Hey, yaani naomba tupate mtoto wa kiume.
Kwa nini?
Kama mtoto wa kike atapata tabu sana.
Mimi mbona napenda mtoto wa kiume bwana. Ila akiwa wa kiume afanane na wewe, wa kike afanane na mimi.
Huo ubaguzi huo. Unajua mke wangu nini? Maisha sasa hivi kama hauna uvumilivu, basi unaweza ukajikuta ni muda mchache sana watu wanaachana kwa sababu kutokuwa na uvumilivu.
Najua mume wangu, ila mi kwangu mi wala usihofie. Takubali kula ugali na dagaa, ili mradi tu tuwe na maisha mazuri.
Ah, nashukuru. Unajua nini? Inatakiwa ifike kipindi tubadilike, sawa? Ehe, tunakuwa na bonge la mtanda.
Eti eh?
Ehe, godoro nini. Sasa hivi mpango maisha safi.
Okay.
Tufanye mke wangu, tufanye mpango mke wangu, tuchange change tupate hata kiwanja na sisi.
Eti.
Ndio hapo sasa tuchange change mke wangu hapo. Inatakiwa sasa hivi uwe baili baili.
Bai bai eh?
Ya usende kusuka. Kwa na nywele yako hivyo hivyo mpaka tununue kiwanja. Vinapanda bei sasa hivi viwanja mke wangu.
Sawa. Siendi kusuka wewe, wewe ndio nakusuka.
Nasuka mimi. Wewe mpango nifungue hizo maana atanitoka muda si mrefu.
Sawa, nitakufumua ila hiyo mikoba yako.
Kama na mguu.
Ukipata mtoto wa kike hapo fresh yani. Ila asifanane na wewe.
Afu kama ningekupeleka saloni mimi kwenda kusuka. Yaani sio wewe kwa suka ni kama ningefungulia kazi wewe unasuka eh?
Eti?
Eh. Nisema msingi, huo msingi ndio msingi wa kulipa kodi hapa mke wangu. Tatizo hiyo.
Basi tuombe Mungu.
Samani, unaweza kunisaidia namba yako ya simu?
Yaani
Unajua kuna muda unaweza kuwa unahitaji usafiri, kwa hiyo unakuwa tu unanipigia simu na kufuata. Kuliko
oh, karibu.
Sawa sana.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante sana, nashukuru.
Sawa, na kingine nimeona bora nitumie muda huu kukusikiliza kama ulivyonipigia simu na kunieleza kwamba una mazungumzo na mimi.
Ni kweli, lakini kwanza kabisa natanguliza msamaha.
Hakuna, usijali, hamna tatizo.
Sawa. Unajua wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana. Pia ni muda mchache tumeweza kufahamiana, lakini kwangu umekuwa ni muda mkubwa sana wa kuweza kukufikiria wewe. Nimeona nisikae kimya pasipokuwa kukuambia kitu gani kinachojiri katika moyo wangu. Kifupi, nakupenda sana, tofauti na wewe mimi unavyonifikiria.
Sawa, kwanza kabisa ni bora ulivyozicontrol hisia zako. Sawa, na kingine naomba nikuulize swali. Samahani, lakini unataka kuniambia mpaka sasa hivi ulipofikia hauna mwanamke?
Usijali, usijali. Nilikuwa kwenye mahusiano lakini kipindi cha nyuma iko. Pia hatukuweza kufanikisha ahadi tulizoweza kuahidiana, tukaachana.
Sawa, na tatizo kubwa kabisa lililosababisha mpaka mimi nipoteane ilikuwa ni tatizo gani?
Ni wanawake kama mnavyojifahamu wenyewe jinsi mlivyo.
Kifupi ni katika mizunguko yangu ya kurudi nyumbani namkuta yuko na mwanaume mwingine alafu katika chumba changu. Kikweli sikuweza kuvumilia hiko kitu. Kwa hiyo maamuzi nilichukua nikaona tu bora niachane naye.
Pole sana kwa yaliyokukuta. Kwa maana nataka kuniambia haujafikiria kwamba labda na mimi naweza nikawa kama yule mwanamke aliyokufanyia vitu kama hivi?
Imani hizo mimi sina za Waswahili kusema kuwa samaki mmoja akioza basi ni wote. Hapana. Sina imani kama mawazo yako atakuwa yanafanana na wanawake wengine. Sina vizuri. Kwa hiyo imani hiyo mimi sina, na ndio maana mpaka nimekufuata wewe.
Sawa. Na kingine umefikiria nini? Yaani umekaa kabisa umewaza uwe na mahusiano na mtu kama mimi. Yaani ukiangalia mazingira yangu mimi ni tofauti na mazingira yako jinsi ninavyokaa. Huoni kama itakuwa baadaye ni tatizo hili nalo?
Ni kweli, lakini unajua kila kitu kinachotokea Mwenyezi Mungu anakipanga eti.
Ni kweli.
Kwa hiyo na imani Mungu naye pia ameona kitu kitokee hivyo. Na kila kinachotokea katika maisha yangu na imani kuwa Mwenyezi Mungu amepanga. Kwa hiyo imani Mungu tu amepanga niweze kukutana na wewe na pia nikwambie kinachojiri katika moyo wangu ni nini.
Sitaki kuzitesa hisia zako. Kwa hiyo kama kweli umeamua kuwa na mimi, naomba uwe mkweli. Na kingine usije ukanifanyia vitu ambavyo sikuwahi kufikiria kabisa katika maisha yangu.
Mimi kwanza nashukuru kwa kuwa umenielewa kitu ambacho nilichokizungumza kutoka moyoni mwangu. Ila nataka nikuulize, unataka kuniambia umenikubalia?
Ndio maana yake.
Mimi napokaa nataka kibeti kule pale unapo.
Vipi mume wangu?
Safi.
Mbona leo mpaka saa hizi uko hapa uendi kazini?
Yaani mke wangu mimi sijaenda kazini leo kwa sababu yaani asubuhi nashangaa tunaamka bosi ananitumia message ananiambia kuwa anahitaji pikipiki yake.
Sasa tuishije?
Hata sielewi yani. Yaani sijui nani alifanya fitina fitina mpaka bosi yule aniambia kuwa anahitaji pikipiki yake. Ila kuna kitu kimoja nahitaji nikwambie mke wangu, sawa? Naomba unisamehe kwa hiki nitakachokiongea. Nahitaji uende nyumbani ukapumzike ndani ya siku kadhaa. Na mimi huko nilikuwa nahangaika kupata pikipiki. Alafu nikupigie simu urudi mke wangu.
Ilo tu.
Ndio.
Usijali mume wangu.
Kumekubali? Kweli?
Ndio.
Kuna kiasi ambacho mimi nitakupatia kwa ajili ya nauli, sawa? Lakini mke wangu wewe mwenyewe utanisamehe kama nitakuwa nimekukosea.
Wala usijali mume wangu.
Basi mke wangu, mimi bwana ngoja niende kwanza kijiweni pale kwanza niangalie mazingira nafanyaje ili saizi tujue tunakula nini.
Sawa, njaa inauma kweli kweli.
Njaa. Sasa hivi njaa hivi kila siku njaa inakuuma mapema hivi kwa nini?
Hata sielewi maana nakuwa nakula hatari. Mandazi 10 yote.
Naona maisha yenyewe hebu ya Mwenyezi Mungu. Hii itainulia mfuniko mpya hii.
Haya sawa.
Haya.
Ufike salama.
Haya poa.
BWEGE, bwe, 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 bwege, bwege, kweli mimi ni bwege, bwege, kweli mimi ni